Umekaa rafu rafu umepauka, Iweke sop sop bila hivyo, Timu zishapanda zikishuka, Hata hiyo baby sitasusa.
Unatokaje? Unatokaje? Unaanzaje?
Bwana Zeddy, mambo vipi?
Poa sana. Nashukuru Mungu, hii siku ya leo imekuwa siku ya baraka sana kwangu.
Kwa nini imekuwa siku ya baraka?
Ni simu tu zilizoniamsha asubuhi. Asubuhi nimeamshwa na simu nyingi sana.
Simu kama ngapi hivi? Mtu ambie kama ngapi hivi watu wamekupigia yani? Maana mimi mwenyewe mmoja wapo nilikupigia.
Kuanzia asubuhi, yani nadhani nimepigiwa simu zaidi ya 20. Yani ni kwa ajili tu ya tuzo na kupewa hongera na vitu. Nimepigiwa ni simu mpaka na mwalimu wangu wa michezo shuleni sekondari.
Back in the days.
Ni noma.
Kwa hiyo maana mwalimu anafuatilia yani, which means anasikiliza maybe mziki, anaelewa kuna kitu anaona unafanya which is good, eh?
Yeah. Mwalimu wangu ni shabiki yangu mkubwa sana. Na yeye ndo chachu ya mimi kufika hapa kwa sababu kila siku amekuwa akinipa somo. Yeah. Kwamba nenda, nenda, nenda. Pia anahusika na masuala ya utamaduni, michezo, vitu kama hivyo.
So kwa watu ambao wanasikia sikia the first time sasa hivi hawaelewi, wanasikia tu simu, furaha, WhatsApp. Ni umechaguliwa kwenye nini? Hebu waambie watu ni nini, lakini pia kwenye category gani?
Category ya Best Female Dancehall and Reggae Artist of the Year.
Best Female Dancehall and Reggae Artist of the Year. I say hiyo ikija A-Town itakuwa ni shout out moja kubwa sana and I like that. Yani ikija huku itakuwa ni bonge moja la shout out. So how was the feeling? Yani the first time najua umepigiwa simu nyingi. Like sasa the first time wewe sasa mwenyewe unagundua kwamba hizi simu zilikuwa ni kwa ajili ya mimi kuwa nominated kwenye tuzo. How was the feeling?
Kwanza mtu wa kwanza ameanza kunipigia simu saa 1, afu nilikuwa hata sijaamka. Na mara nyingi huwa naweka simu yangu silence. Kwa hiyo nilivyoamka nimekuta missed call zaidi ya 7. Kwa hiyo nikaanza kumpigia mmoja baada ya mwingine. Ananiambia nikupigia, nadhani ulikuwa umelala, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilifurahi. Kwanza nilikuwa yani akili yangu haikuwa kama ni tuzo. Kwanza nilijua ni tatizo, unajua, kwa sababu ukiamka asubuhi ukuta missed call nyingi hivyo, unaweza ukasema labda ni tatizo. Nilifurahi na ni situation ambayo yani nilipata situation fulani hivi, yani mpaka nilibaki nimeshangaa kwa sababu sikuwa nawaza kama ni tuzo, alafu sikuwa yani hata siku ya kwanza ambapo BASATA walikuja huku sikuwa na wazo kwamba naweza tu nikapeleka nyimbo nikajiandikisha na vitu kama hivyo, lakini sikuamini kama naweza nikawa kwenye category yoyote ile.
Unasemaje kuhusu muziki wako?
Kiukweli najitahidi sana. Yaani kwanza nimshukuru tu Mungu na timu yangu ambao nafanya nao kazi, kwa sababu ndo watu ambao wamekuwa karibu na mimi muda wote. Karibu na mimi kunishauri chochote kile ambacho nataka kukifanya kwenye muziki. Nimshukuru pia Mungu kwa sababu yeye ndo ananiamsha kila siku, yeye ndo amenipa akili ya kufanya vitu vyote hivi, yeye ndo amenipa maarifa na vitu kama
Best Female Dancehall and Reggae Artist of the Year. Mko kama wadada watatu hivi from A-Town City. And what do you say? Mko sehemu moja and then wengine ni marafiki zako, my best friend, like mmefanya vitu vingi pamoja. Unajisikiaje kuwa kwenye the place ambayo ni?
Kwanza nafurahi kwa sababu wadada wote ambao tunaishikilia, unajua sasa hivi Arusha imeshikiliwa na wadada, eh? Yeah. Wadada ambao tunafanya muziki. Huwezi kumtaja ZEDY Wady alafu ukaacha kumtaja Trix, ukaacha kumtaja Dipa, kwa sababu ndo mademo ambao tunafanya vizuri, ndo mademo ambao chochote kile kija Arusha lazima tuwepo, umeona. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu hata mimi nisipopata, akapata Trix, akapata Diparato, tuzo imekuja nyumbani, umeona. So lazima tu enjoy, lazima tufurahi kwa sababu imekuja nyumbani kwetu. Yeah, so nafurahi kwa sababu wadada wapo, nafurahi kuona movement za wadada zinaongezeka, nafurahi kuona wadada wanaendelea, yani tunaendelea kuwa na nguvu kubwa kwenye game ya muziki.
So from Noisemaker DX alivyosikia maybe for the first time, kuna kitu gani maybe aliongea au uliongea naye chochote?
Kwanza amefurahi kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mshauri wangu mkubwa kwamba ZEDY Wady, tunataka tufanye hichi, tunataka tufanye hichi. Naweza kusema ni mmoja kati ya timu yangu ambao nashirikiana nao kwenye masuala ya muziki. Kwa hiyo amefurahi, ameenjoy, yani anaona kabisa hii ni ya kwetu, yani hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda mafanikio yangu. Ni mtu Ambaye anapenda kuniona nasogea mbele, ni mtu ambaye anapenda kuona nafanya vitu vikubwa zaidi. Yeah.
So kitu kimoja, hebu kitu kimoja kwa serikali.
Kwanza niseme walivyokuja mara kwanza tu, unajua watu walikuwa wanasema tuzo za mchongo.
Sasa mchongo.
Kwa hiyo nashukuru kwa sababu ni kweli imetiki na sio tuzo zile za mchongo ambazo watu walikuwa wanasema. Imetiki na hii pia itawapa hamasa watu wengine kuendelea kufanya vizuri na kwa mwaka huu, kwa mwakani na kuendelea. Sababu tuseme industry ya Arusha kwa watu imelala. Wadada tuko wachache, umeona. Ingawa kuna wengine ambao wanafanya vizuri huko manyumbani, wanaimba, wana rap vizuri, lakini wanashindwa kuja kwenye industry kuchangamana na watu, na sisi watu wengine ambao tayari tumewatangulia. Kwa hiyo hii pengine inaweza ikasababisha wao kuja na kuchangamana na sisi, kuja kwa ajili ya kushindana, ushindani kwenye game na vitu kama hivyo.
Guliwa, hebu toa shout out kwa watu watatu muhimu. Najua wako wengi, but choose three ambao unadhani ni the best, wamekusaidia sana.
Wa kwanza ni DX kwa sababu ndo mtu ambaye mara nyingi amekuwa akinipush kwa nguvu. Wa kwanza ni, I mean, wa pili ni Lick Touches. Pia ni producer wangu, ni producer ambaye nashauriana naye vitu vingi kwa ajili ya kubadilisha mziki, kufanya hivi, kuimba, ananifundisha vitu vingi sana kwenye mziki. Watatu pia ni DJ Hazuu, pia amenipigania sana kwa sababu yeye mwenyewe pia ndo alinishauri, unajua, unatokaje inabidi iwepo. Yaani inabidi tu uweke hiyo ngoma moja kwa sababu ndo ngoma kali ambayo ulitoa kwa mwaka jana. Yeah.
Umekuwa nominated, lakini kuna kibarua cha mambo ya kupiga kura na nini and stuff like that, lakini pia watu wanatakiwa wawe na wewe sasa kwenye kipindi hicho ili kuhakikisha kwamba mzigo unakuja A-Town. So neno moja kwa mashabiki kuhusu hilo.
Kwanza napenda kuwashukuru watu wote ambao wamekuwa wakinisupport kuanzia nilipoanza ZEDY WADY mpaka sasa hivi nilipofika, na pia ningependa kuwaomba kwamba siku ya kura ikifika ya kuanza kupiga kura, wanipigie kura kivyovyote vile, wapambane kwa ajili ya mimi kuendelea kusogea mbele. Kama walinisupport, waliweza kunisupport kuanzia nilipotoka mpaka hapa, na imani hata hii muda wa kupiga kura ukifika watanisaidia kwa sababu ni wao ndo wameniweka hapa. Kwa hiyo nahitaji kura zenu wakati wa kupiga kura ukifika, na nawashukuru sana kwa kunisupport.